Bomba bomba.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Niambie.
Niko poa.
Michongo.
Fresh.
E bana, niambie, nakumbuka wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa mwanzo mwanzo kabisa kwenye yale mashindano ya muziki wa kizazi kipya. Wakati ule
Coca-Cola Posters.
mkatoka mkawakilisha vizuri sana ya Rest in Peace Langa tunaweza tukasema, lakini ni most of the watu ambao pia mlifanya vizuri sana na baadaye kila mtu akaamua kufanya kivyake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umekuwa kimya sana. Why, Witness?
Ah, nimekuwa kimya kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Kwa hiyo ndio maana nikawa kimya, but now I'm coming back. Ninarudi kwenye game very soon. Hapa niko kwenye maandalizi ya kufanya music video. Tayari nina nyimbo kama 8 ambazo nina debate ipi itoke. Yeah.
Na nimekusikia mara nyingi ukiwa wakati umetoka kwenye kundi ukiwa unafanya kazi peke yako, mliamua labda kila mtu ajaribu kufanya kivyake. Uliona ilikusaidia kipindi kile ulivyoamua kutoka?
Of course nimefanya vizuri kwa sababu nimetoka kwenye kundi, nimeenda kwenye nikafanya album ambayo inaitwa Khaya Khaya ambayo ilikuwa inauzwa mjini Norway peke yake. Though sasa hivi pia inapatikana hata Bongo, hata kwenye my Spotify, unaweza ukaingia Spotify ukaisikiliza album nzima. And then from there nikawa nafanya mwenyewe, nimeshinda tuzo hapo katikati, nimeperform kwenye sehemu mbalimbali, mabalozi, sijui nimefanya, yani nimefanya vitu vingi wakati niko mwenyewe.
Hebu niambie kidogo. Wakati ule umetoka, baadaye tukaona uko na Ochu, Ilikuwaje?
Yeah.
Ilibana kidogo mziki ama ilisaidia sana kusogea?
Actually moja ya blessings zangu ni mimi kuwa na Ochu. Kwa hiyo Ochu ni symbol of greatness wanasema. Sisi ni combination nzuri kwa sababu yeye ni mtunzi mzuri, pia ni beatmaker. Mimi huwa na deal sana na masuala ya visual kwa maana ya video, kwa hiyo mimi ni video director at the same time. Kwa hiyo huwa tuna collaborate vizuri. Unajua most of the videos ambazo nimezifanya mimi ndo nimedirect. Sema sasa nilikuwa siweki jina kama director na nini. But now nitakuwa naweka jina kama director ya music videos, ambao pia hata music video mpya ya Ochushegi, ya wimbo unaitwa Tunagombania Nini, pia nimedirect the video. Nitaenjoy.
Ulisomea mambo haya directing?
No. Unajua sisi Bongo tunasemaga watoto tuliotoka kwenye familia za kimaskini au background ngumu.
Na hata wewe?
Okay, fine. Au tunaweza kusema mahasla. Umeona, eh? Huwa mara nyingi tunajifunza vitu.
Wewe umeshawahi kula ugali na maji kweli unajiita hustler?
Unajua hayo ni maamuzi wakati kuna
Eh? Ugali chumvi, si unajua ile vitu havipatikani.
ugali chumvi limao pilipili.
Eh.
Umeona?
Achana maamuzi, yani vitu havieleweki.
Vitu havieleweki huwa vinatokea sometimes, inategemea na level ya vitu havieleweki na level gani. Umeona? Kwa hiyo kwenye swala la kujifunza vitu unaweza ukajifunza, haijalishi kwamba uko katika mazingira gani. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nilikuwa najifunza vitu kwa sababu nilikuwa ninaona sipati ninachokitaka. Kuna wakati mwingine kwa mfano kama mimi pia editor ujue, na edit movies na edit music videos. Nilikuwa nime-edit, nilianza kujifunza editing kwa sababu nilikuwa nafanya kipindi cha TV, editors walikuwa wananisumbua. Kwa hiyo nilikuwa na kwani siwezi kujifunza?
Erin, unazungumzia Erin Epidu au?
Ah, no. Ah, hiyo ilikuwa way past that.
Eh.
Ilikuwa baadaye sana. Naweza nikasema 3 years ago ndo nimetengeneza kipindi kipya cha TV kinaitwa Likeable, yeah.
No. Baadaye ilitokea nini editors wanakusumbua?
Ah, unajua tena naangalia sijui kule ana episode nyingi, mara huku sijui ana nini. Sometimes maybe wakati mwingine inawezekana pia wakawa na sababu ya kwamba maybe I wasn't paying them enough, lakini asilimia kubwa unakuta ni unprofessionalism tu. Anaweza akachukua kazi juu ya kazi.
Ni kweli unavyoona ulikuwa walipi vizuri ukiangalia?
No, not really. Kulingana na maelewano. Unaweza usimlipe mtu lakini mkawa mlielewana. Shida inakuja ni kwamba mara nyingi unakuta mtu anapandikizia kazi. Anachukua kazi ya huyu, anachukua kazi ya huyu, anachukua kazi ya huyu, alafu nilikuwa nafanya series, kwa hiyo unakuta inakuwa ngumu kufanya.
Umekuwa editor, haujawa mbabaishaji pia?
No, simfanyii mtu yote actually. Nafanya kazi zangu na kazi za Ochu basi. Yeah.
Turudi kwako. Ochu ni blessing. Una watoto wangapi sasa?
Yes. Bado very soon. Ila naweza nikwambia tunataka kuwa na watoto 6.
Watoto sita. Ni plani kwamba mnasubiri ama blessing muda bado tu?
Tulikuwa tunasubiri, lakini sasa hivi nafikiri anytime soon tunaweza tukaanza kudondosha, tunafyatua matofali yetu na wenyewe.
Hebu niambie, game imekuwa ups and down, ups and down, na kuna changes kidogo na mziki unabadilika miaka 10 inavyokuja na nini na nini. Wewe unapanga kuja na vitu vipya wewe kama msanii.
Yeah.
Unafikiri utakuja na nini? Kwa sababu hapa katikati kuna amapiano, kuna masingeli, kuna manini.
Yeah. Kuna jambo moja inaitwa identity. Sawa? Ninajua watu walinipendea nini na wananipendea nini na wananipenda kwa nini. Hilo la kwanza. Kwa vitu ambavyo Witness alikuwa navyo mwanzo ambavyo watu walikuwa wakivipenda, nachokifanya ni kuboresha zaidi. Unaona? Na naboresha zaidi ili waweze wakavipenda zaidi. Hicho ndio kilichopo. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni jambo tofauti sana. Zaidi ni kwamba nachokijua ni kwamba wale ambao nilikuwa nao kipindi hicho sasa hivi wamezeeka. Kwa hiyo niko kwenye a newer generation. Kwa hiyo nitakuwa na mashabiki wa zamani na mashabiki wapya.
Utawapa kile ambacho kipo saizi sokoni?
Siwapi kile ambacho kipo sokoni, nitawapa kile ambacho hakipo sokoni.
Hebu niambie kitu kimoja. Tuzungumze kuhusiana na mambo haya ya haki miliki.
Yeah.
Nimekusikia ukizungumza kwa uchungu sana. Hebu tukumbushe ilikuwaje? Kwenye hustling baada ya kupewa tuzo unasema chozi lilitoka. Ilikuwaje? Hebu tupitishe kidogo.
Mimi binafsi naweza nikasema nilitaka kuongea only once kwa wale ambao waliokuwepo. Nitaka kuongea only once ili waweze wakajua ya kwamba hii hakimiliki ambayo tunakuja leo hii kuwa tunaambiwa na government na wanatilia maanani na wanafanya nini, kwamba wanatakiwa wajue kwamba mimi ni mwathirika wa hiyo vita, na mpaka leo hii nimeamua kuzungumza kwa sababu nimeona kwamba kuna watu hawaoni kwamba kuna watu wanaitwa unsung heroes. Umeona, sema kwa kifupi tu ni kwamba wakati napigana hii vita kwa ajili ya wasanii wote wa Tanzania, nilidhalilika psychologically, mentally, financially, kote huko. Kwa hiyo yeah, basically sipendagi kuzungumzia sana kwa sababu inanisababisha niwe very emotional.
Kitu gani kikubwa ambacho nakumbuka kilikurudisha nyuma kimziki ama ilikufanya uongeze speed ya kufanya mziki?
Kwenye vita actually siku sana sana ni kwamba ilienda vita mpaka watu wanaomiliki redio na TV wakanifungia kazi zangu zisipigwe sehemu yoyote ile, kwa sababu walikuwa wananiambia kwamba kwanza sina kazi mpya, pili nagombania mrabaha wa nini, kwanza kazi zangu zaidi nafanyia nje. Kingine ni kwamba nitaona kama kazi zangu zitapigwa. Mbali na hayo, kuna mengine mengi, makombora yametupwa, yamerushwa, ili mradi tu niachie, kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye anajua historia ya mapigano au mapambano tuliyoyapitia au niliyoyapitia, atagundua ya kwamba wengi waliishia njiani wakarudi nyumbani.
Ni kitu gani kilikuwa kinakusukuma kupigania mambo ya haki miliki za mziki? Kwa sababu wewe ulikuwa unafaidika pia, umetuambia ulikuwa unafaidika kutoka nje ya nchi.
Of course, mimi moja ya vitu vilikuwa vinasababishia nipiganie, kwanza thamani ya nchi haitakuwa iko juu kama hamlipwi mirabaha. Thamani ya wasanii haitakuwa iko juu kama hamlipwi mrabaha. Vile vile hata ile unavyosema wasanii hawakopesheki, kwa sababu benki wanaona huyu mpaka aje apate show Easter to Easter, lakini kama kuna mrabaha inajulikana kwamba source of income iko wapi. Umeona? Kingine, mrabaha huu nataka na mimi niulipwe. Raha ya mrabaha mimi nishaipata kwa sababu nimeenda nje ya nchi, nimeenda kuperform, nikalipwa hela ya show, nikalipwa hela ya background music, yani ule muziki ulivyokuwa unatumika kwenye halaiki wakati nina perform nililipwa hela. Vile vile kuna wimbo wangu mmoja ulipigwa kwenye redio. Ulipigwa kwenye redio, nilipewa, ilikuwa kama nusu dakika, nikapewa shilingi 60,000. Na huu nazungumzia mwaka 2006 hivyo. 60,000, and I'm like, ha, kumbe the quid is there. Umeona eh? Kwamba tunapoteza hela nyingi miaka yote hii kwa sababu government ikiweza kuweka mfumo mzuri wa collect hii mirabaha, wasanii watanufaika, Na government kama government itanufaika. Ukipiga mahesabu vizuri, unajua kabisa tuna uwezo wa kutengeneza shule ngapi wasanii kutoka kwenye percentage yetu sisi, revenue yetu sisi, hiyo tax income yetu sisi. Umeona inaweza kapata kiasi gani? So hii ni kwamba sijaongelea tu kuangalia wasanii peke yake, nimeangalia pia na manufaiko mengine ambayo pamoja na sisi, pamoja na Watanzania wanaweza kunufaika zaidi. Kuna watu wa vijijini, kuna watu ambao wanakosa shule, barabara, kuna watu wanakosa, tunaweza tukawa katika mchango wa pato la taifa tukachangia kwa eneo kubwa. So that is me. Na ndio maana na waasa na wasisitiza Watanzania wenzangu, nunueni nyimbo katika platforms sahihi, katika mifumo sahihi, ili msapoti wasanii, lakini pia wasanii hawa, ili fedha ile itakayokusanywa na government iende ikafanye vitu vya muhimu ambavyo vitaenda kusaidia jamii pia.
Kuna kitu gani kinakutoa machozi kila ukikumbuka wakati wa harakati zako za kupambania mrabaha?
Naomba nisikiongelee. Tuendelee tu na maisha.
Kitaje kwa ufupi tu.
Acha tu. Acha tu.
Bwana asante, tukumbushe kidogo.
Unataka ni mwage manyanga, nikupe za kijapenga, unapenda za kimachinga, miyoshi yosho kayo, tomodachi no ipai hai, imakara ya watashi wa zenze wakara nai hai, shigoto nai, okane nai, zenze wakara nai hai.
Mzee Wamikito Nunu.